Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuliongoza vyema taifa letu likiwa na amani, likiwa na umoja na mshikamano mkubwa unaotokana na muungano wetu ambao kwa sasa unatimiza miaka 60. Nitumie fursa hii kutoa wito kwenu wananchi kuendelea kuwaunga mkono viongozi hawa ili waendelee kuiongoza nchi yetu na kutuletea maendeleo endelevu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, mwaka huu wa 2024 muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar unatimiza miaka 60 tangu ulipoasisiwa pale mwaka 1964 na viongozi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, na hayati Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hivyo maonyesho haya ni sehemu muhimu ya kuelezea historia na mafanikio ya muungano wetu kwa wananchi wetu, ambapo muungano wetu umekuwa mfano bora wa kuigwa ulimwenguni, kwani nchi nyingi ziliwahi kuungana lakini zilishindwa kuendeleza muungano wao. Na hapa nilitaka niseme kitu hasa kwa ndugu zetu wanafunzi na wananchi. Tunayo haja na hoja ya kuendelea kusoma na kujifunza historia ya muungano wetu ili tuweze kujua uhalisia na ukweli wa muungano huu. Na ni vyema mkaendelea kujifunza na kuuliza nchi ambazo zilijaribu kuwa na muungano unaofanana na huu, lakini walishindwa njiani. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kujipongeza Watanzania, na naomba tuwapigie makofi sana viongozi wetu. Baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka rasmi kuwa maonesho ya Taasisi ya Muungano katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano yamezinduliwa rasmi.
Ofisi ya Makamu wa Rais inashughulika na muungano, lakini pia inashughulikia na mazingira. Naomba hapa nitoe maelekezo ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia maelekezo ambayo kila siku anayazungumza Makamu wa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye mwenye ofisi hii. Kuna mambo mengi ya kufanya kwa upande wa mazingira. Naomba nichukue fursa hii kidogo tu niwaambie wananchi, Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Mpango wanapozungumza na wananchi huwa wanahimiza baadhi ya mambo, hasa tukiwa tunaelekea katika kipindi hichi cha kuadhimisha miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Kwanza, nawaomba sana Watanzania, twendeni tukatunze vyanzo vya maji ambayo ndiyo sehemu ya chachu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira yetu. Leo tumeshuhudia vyanzo vingi vya maji vimekauka kwa sababu watu wanafanya shughuli za kilimo, shughuli za mifugo, shughuli za kibinadamu ndani ya vyanzo vya maji. Naomba niseme hilo. Lakini chengine, twendeni tukawahimize wananchi waendelee kutumia nishati safi ya kupikia. Tumeona pale hata Mheshimiwa mgeni rasmi wakati unapita pale kwenye banda ulielezwa umuhimu huu. Mama amekuwa kinara na ajenda hii tuichukue tukaifanyie kazi. Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Mpango wanatamani sana itakapofika 2030 Watanzania wote, hususan kina mama ambao ndio wanaokaa jikoni, ikifika 2030 waache tena kutumia kuni, waache kutumia mkaa, na sasa tukatumie nishati safi ya kupikia. Lakini tukaongezeni sana jitihada na juhudi ya kupanda miti zaidi, ukizingatia sasa tunakwenda kwenye kipindi ama tupo kwenye kipindi cha mvua. Kwa Hiyo tupandeni miti kwa wingi kama ilivyoeleza ilani ya uchaguzi kwamba kila halmashauri kila mwaka ihakikishe kwamba inapanda miti isiyopungua miti 1,500,000. Lakini kikubwa zaidi sasa, Watanzania, twendeni tukachangamkie fursa ya biashara ya hewa ya ukaa, yani carbon trade. Tunalo banda letu pale, Watanzania wapite waende wakajifunze, ili tuone namna ambavyo tunaweza tukapiga hatua.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.